Yesu kazaliwa.
Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imeangaza. Umeliongoza taifa, umezidisha furaha yao. Kuna furaha mbele zako kama furaha wakati wa mavuno, kama wafurahivyo wagawanyapo ngano.
Yesu akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imeangaza. Kulikuwepo na nuru halisi na ndiye nuru kila mtu akija katika ulimwengu.
Biblia ni neno la Mungu kweli kweli, ni ujumbe mwema kwa wanadamu wote. Imeandikwa juu ya kuzaliwa kwake Yesu Mwokozi. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wote na dhambi zao.
Hata ulipotimia utimilifu wa wakati wa Mungu, alimtoa mwanaye ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Mariamu na Yusufu walifika mji wa Bethlehemu. Mariamu akamzaa mwanaye kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya kulala wageni. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafula, utukufu wa Bwana ukawang'alia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.